Na suti yake.
Jamani, nashukuru kwa kupewa nafasi. Kwa hiyo kwanza kabisa nishukuru kwa ushirikiano uliokuwepo toka nilivyohamia hapa mpaka hivi leo. Yaani nashindwa hata kusema nisemeje, lakini yaani neno la kuwaachia ni asante kwa jinsi tulivyoshirikiana katika kuwafundisha vijana wetu. Mimi ninasema asante sana. Lakini pia nishukuru kwa zawadi mlizonipa. Yaani ninawashukuru mno. Ninawashukuru sana. Na ninaomba ushirikiano huu kwa kweli uendelee. Ushirikiano kama huu unaleta amani, unaleta upendo, unaleta mshikamano. Mahali ambapo pana mshikamano utapaona tu. Kwa hiyo hata kwa mtu ambaye amekuja mgeni akiangalia tu hivi, basi anaelewa hapa kweli pana amani, pana upendo, pana mshikamano. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Lakini pia nishukuru kwa niaba ya mke wangu, manake kuna zawadi hapa nitaenda kuzikabidhi. Kwa hiyo kwa niaba yake, yani ninashukuru mno. Yaani ingewezekana ningeweza kuja naye, lakini kidogo anaumwa, bahati mbaya hiyo. Kwa hiyo kuumwa ni kawaida. Kwa hiyo angeweza kuja ashukuru yeye mwenyewe, lakini kwa niaba yake basi ninashukuru sana. Yaani sijui nisemeje, lakini neno ambalo nawaachia jamani, nashukuru. Lakini pia kuna masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii, naomba tuendelee kushirikiana, sio kwamba mimi nimeondoka ndio inakuwa moja kwa moja kwamba tumetengana kabisa. Tupeane taarifa, tutakutana. Na mimi nikiwa na jambo basi nitatoa taarifa kwa nyinyi wenzangu, basi tunashirikiana wote kwa pamoja. Isije ikaonekana mimi nimetoka nimeenda kule kwamba sasa basi yule ni wa kule. Mimi bado nipo huku na pia nyumba yangu iko huku Lyamkena. Kwa hiyo hata akisema shule ya jirani ina maana ni hii hapa. Labda nitasema Ushindi kule kwa sababu ipo jirani, lakini na hii hapa ni mojawapo. Kwa hiyo mimi nipo Lyamkena, ni mkazi wa Lyamkena, kata ya Lyamkena. Kwa hiyo naomba ushirikiano. Kwa hiyo mwisho kabisa jamani, naomba ushirikiano uendelee. Yaani ninasema asante, asante, na Mungu awabariki. Tuzidi kuombeana afya njema ili tuweze kuliendeleza hili gurudumu tulilopewa. Tutakiane kila la heri. Asante jamani.